Bwana Yesu asifiwe. Au ukiona mama anakwambia, we mwanangu, hivi wewe utakaa umepauka hivi mpaka lini? Wakati wewe ni dada mzuri umependeza, hivi huwezi kujiongeza? Jiongeze. Kuna mahali pengine watoto wanaambiwa hata hela ya chakula katafute, halafu rudi jioni. Kametoka shule, kanavua nguo, kanaambiwa kajiongeze mwenyewe, kwani wewe si mwanamke? Ukiona mama anakuambia hivyo, ujue na mama Mnikolai, kwa sababu anaondoa ile kweli ya Mungu ndani, anaweka kweli ya shetani ndani yako, anakuondolea ule uadilifu. Sasa hilo ndio kanisa ambalo Mungu analizungumza kwa Waefeso, ya kwamba ile kweli ya Yesu iliyokuwa ndani ya kanisa kipindi hicho, Wanikolai waliondoa walipo uasi, na lile kanisa likaendelea kuishi kwenye ule uasi likiamini ndio kweli. Na ndio maana sasa hivi kwenye makanisa utakuta ni mchungaji na elimu yake nzuri, dokta si profesa, lakini ni Mnikolai. Anapotosha kanisa waziwazi kwa macho hivyo, unaona kabisa kwamba yani hata wanaoabudu lile eneo nao wamekubali kwa mazuzu bila kujiona huruma. Ingawaje wanasema kwamba hakuna chizi asiyekuwa na wafuasi. Sasa unakuta kabisa watu wanadanganywa kwa wazi, lakini eti tu kwa sababu wapo kanisani. Mimi nasema hivi, huyu Mungu laiti Mungu angekuwa angerudi kwenye Agano la Kale, leo hii tungeona vifo vya watu wengi sana. Lakini Mungu wa Agano Jipya ni Mungu wa neema, Mungu wa neema. Tunamdhihaki vya kutosha, lakini Mungu anasema sawa, labda atabadilika kesho, labda atabadilika kesho. Lakini ole siku Mungu agaili hasira yake, uone kama wako watu watabaki madhabahuni. Yaani ninakwambia kuna watu wanafanya dhihaka madhabahu hii, madhabahu ya Mungu, watu wanaidhihaki sana, lakini Mungu anatazama tu kwa jicho la hasira kwa mbali, lakini anakumbuka kwamba nilisha hapa, acha mwanadamu nione, mwanadamu kwanza ni mpumbavu siku zote, acha tu nione, pengine anaweza akabadilika. Lakini wakati yeye anajaribu kuwavutia subira, ndivyo hawa watu wanazidi kuotesha mabega na kuotesha watu na kuzalisha Wanikolai wengi zaidi.